Msanii wa kike Mnyamwezi kutoka pale Tabora, namzungumzia Anjella ambaye mara ya mwisho alikuwa katika lebo ya Konde Music Worldwide. Of course, Anjella ambaye ni zao pia la Konde Gang ameamua kuchora tatuu ya jina la bosi wake wa zamani Harmonize Konde Boy pamoja na tarehe ya kuzaliwa ambayo ni tarehe 15 mwezi wa tatu. Of course, hii hapa inakuwa ni katika hali ya kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo yeye anakumbuka makubwa yaliyofanyiwa katika mziki wake na bosi huyo Harmonize, bosi wa Konde Music Worldwide. By the way, anyway, Anjella ni mwimbaji ambaye ama msanii ambaye ni wa kwanza wa kike katika lebo ya Konde Gang kabla ya mapema mwaka huu hapa lebo hiyo kutangaza kuachana naye. By the way, unakumbuka kwamba waliachana katika lebo ilikuwa ni nzuri kwa sababu watu waliuliza, lakini pia wadau mbalimbali wa muziki kwamba kwa nini inakuwaje msanii anatoka katika lebo na haonekani ama haonyeshwi kwamba anatakiwa kulipa gharama yote ile pale na vitu kama hivyo. So wadau wa burudani wengi sana walizungumza na kushangazwa na kitu hicho ambacho of course bosi huyu hapo wa Konde Gang aliamua kufanya hivyo, kumwachia msanii huyo bila malipo yote yale pale, tofauti na baadhi ya lebo ambazo tumekuwa tukiziona hapa Tanzania kwamba zikiachana na msanii inabidi msanii alipe au lebo ilipe kulingana na makubaliano ambayo yapo katika mkataba. So Tanzania tuna nje ya Tanzania huwa imeweza kwamba iko hivyo, lakini pia kuondoka kwake msanii Anjella kulikuwa gumzo. Nakumbuka kwamba Konde Gang hawakuweka sababu za msingi na kuibua maswali mengi kwamba kwa nini mwimbaji huyo hapo Anjella ameamua kuondoka na kulalamika pia BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, kwamba akaunti zake za mitandao bado zinashikiliwa na lebo hiyo. Of course kitu ambacho watu wengi wanazungumza kwamba inakuwaje msanii show love kama hivyo, lakini nakumbuka kwamba kuna baadhi ya mabaya ambayo licha ya kwamba amefanyiwa mazuri sawa kusogezwa katika game lake, lakini kuna mabaya. Mfano kuna siku ama inakumbuka kwamba Harmonize boss wa Konde Gang aliahidi kwamba atampeleka nje na Tanzania kwa ajili ya kumfanyia matibabu, lakini haikufanyika hivyo. Lakini pia baada ya kuachana naye lebo zake zilishikiliwa, so watu na wadau mbalimbali wanaofuatilia muziki wanauliza kwamba hii ni love au ni aje, lakini pia au ni namna tu ya kutafuta namna Anjella ya kuweza kujiweka tena close na lebo ya Konde Gang au ni aje? Basi hata unakumbuka kwamba walimaliza pia sakata ile hapo baada tu ya rais huyu hapo wa Konde Gang, namzungumzia Harmonize, kuitwa na kukubali kuachia akaunti hizo, huku wadau wakidai kwamba huenda ikatokea bifu zito kati ya Anjella na Harmonize. Imekuwa tofauti katika mwaka wa 2023 baada ya Anjella Bimdada queen namba moja katika Konde Gang kuchora tatu hii hapo ya boss wake wa zamani, namzungumzia Harmonize, na tarehe ya kwake ya kuzaliwa. So hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Hapa ni Orange Media TZ. Don't forget to subscribe this channel, share pia vile ambavyo unaweza, like kila kitu fanya. Kama una comments na mawazo yako dondosha hapo pia tutapita nayo. Thank you.